Tupendi kabisa hizo mambo ya bangi bangi, mmebaki baki na vijiti vijiti, mara mnatembea tembea, kuna mali asili pale geti na kuna msako wa kuangaliwa. Sina hela bosi wenu, nawaacha huko. Kipe foto ana hela bosi wangu. Marekani, USA wamefunga.
Sifi, sifi leo, sifi.
Bada.
Hakuna msanii yeyote atakayeweza kutoka katika kijiji hiki bila saini yangu, bila saini ya Kilonga. Mnakwenda wapi?
We mama mbaya we. Mama we na mmeo wa fezuri nyie. Nimepata habari zenu zote kwamba haya sasa tatizo letu sasa nini sisi? Tumewakosea nini? Mpaka mnatuwekea chuki ya namna hiyo. Huo si ubaya huo. Haya wewe umeona wapi kwenda wewe ndo katoe saini? Wewe ndo rais. Ah? Wewe nani mwenyekiti? Mjumbe? Wewe nani mpaka utie saini? Wewe umewachua wasanii wi? Wa. Wa? Wi. Kisofa gani?
Timu kazi, baki baki, kipaji kirogeki.
Upo shosti. Upo titi.
Nipo nyonyo. Sasa kabla mjafanya kazi yenu, nataka kuwaonyesha kazi yangu. Sasa naambia hivi. Wange uye! Ubaya ubaya!
Katika hili bwana we, sina msaada wowote ule. Takuwa nyinyi mmeamua kuondoka, nendeni tu. Japo mimi nafsi yangu mimi hairidhiki kabisa nyinyi vijana kuondoka, lakini kwa kuwa mmeng'ang'ania, nendeni tu. Lakini huko katika hiyo safari yenu kitakachowakuta chochote kile, sio kurudi tena hapa kwa Nyangimba, tafuta nyumba nyingine huko tena.
Sasa unamaanisha nini bibi?
Mimi simaanishi chochote kile, lakini kwa kuwa mumeamua na mumeng'ang'ania kuondoka, nyinyi kachukua mabegi yenu mwende.
Basi sawa, sisi tunaenda.
Kabla hajaondoka, naomba nikutume. Uende ndani kwangu hapo, ndani kwangu kwenye kitanda kile nyumba pembeni hapa, utakuta mtungi wa maji. Chini ya mtungi pale kuna kitu changu takikuta hapo, chukua kile uniletee, kisha niletee basi. Ruksa safari kuondoka.
Unajua ni kitu gani kilichokufanya mpaka umeletwa hapa? Nilikuonya siku ya kwanza, mdomo wako usifunguke kuongea chochote ulichokiona kwetu, lakini ukakaidi na ukaenda kuambia wenzako kwamba umetushuhudia sisi kwenye taratibu zetu. Nilikuahidi endapo utafungua mdomo wako kifo kinafuata.
Nisamehe mjomba.
Unajua cha kufanya.
Sasa mjukuu wangu,
Ndio.
mimi nimekuja hapa kwa neno moja tu bwana, kuja kutoa shukrani zangu kwa lile jambo ulilofanya. Yaani umepita mule mule kama nilivyokuambia. Na hawa ninavyosema, yule binti yule kaniaga bibi, mimi naondoka, na kilichomuondoa sana sana wivu, na ndio nilipogundua kwamba huyu hakuwa mtu na kaka yake huyo. Hawa walikuwa wapenzi.
Lakini sawa, mi naona kuna haja ya kunishukuru bibi, kwa sababu changamoto inayotokea kwenye hichi kijiji chetu, kila mwanakijiji ana haki ya kupambania. Na maanisha Kama ni watu wabaya kama ulivyosema, mi nadhani kama ni mwanakijiji, leo hii sina mtoto, lakini kesho mshikutu anaweza kuwa na familia yangu pia. Kwa changamoto kama ikitokea kama hiyo, tunaki kupambana si kama wanakijiji kutoa ushirikiano pia.
Sawa sawa. Sasa mimi hapa nimepita kutoa shukrani zangu, lakini mguu wangu huu mimi naenda kwenye serikali ya kijiji nikatoa taarifa kuhusu wale watu wachukuliwe hatua, si watu wazuri kabisa.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie niweze kutoka humu ndani. Sina msaada mwingine isipokuwa ni wewe Mola wangu. Nakuomba matatizo yangu yote nayatoa kwako ya Rabbi. A'udhu billahi minashaitani rajim. A'udhu billahi minashaitani rajim. A'udhu billahi minashaitani rajim. Waqala Musa ya Fir'aunu inni rasulun min rabbil alamin. Haqiqun ala an la aqula ala Allahi illa al-haqq. Qad ji'tukum bibayyinatin min ardikum. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim.
Sawa, lakini changamoto niliyopitia bibi yangu, kusema kweli Mungu alinisimamia. Kwa sababu ile swala la kuingia na yule bwana chooni kuoga, alithubutu kutoa nguo zake zote. Na pia mimi kama ni msichana na najua kitu ambacho tunakifanya sio cha kweli, niliumia, lakini kwa kuwa nilikuahidi nikaamua nipambane na hicho kitu. Lakini na hata hivyo, sisi tunajivunia kuwa na wewe hapa kijijini kwetu. We ni bibi ambaye umezeeka umri, lakini kwa akili uko vizuri sana bibi yangu. Kwa hiyo mimi naona hakuna haja ya kunishukuru. Mimi pia nikushukuru wewe. Nashukuru bibi yangu. Na vile vile kama ushagundua kweli bibi yangu, mimi sioni haja ya kurudi tena kule, kwa sababu makubaliano yetu yalikuwa jioni tukutane.
Sawa sawa. Mimi sitaki kabisa ufanye jambo lolote na ule bwana. Kazi yangu ilikuwa hiyo hiyo basi. Lakini usije ukafanya jambo lolote na ule bwana.
Binanga bina
Kijana.
Eh? Mie?
Ndio wewe.
Eh.
Inaonekana una matatizo sana na una vitu vingi kwenye kichwa chako unaviwaza. Na una mpango umeupanga kwamba kuufanya. Lakini huo mpango huwezi kuufanya hivi hivi kwa nguvu yako au kwa akili yako tu.
Sasa mbona unaongea umepindukia huko, umeelekea chogo lako? Niangalie tuzungumze. We Mchina, Mkorea, Mjapani au Msalisuni? Maana hata naona suruali yako pia kama ina njiwa hivi imekatwa.
Nahitaji kukusaidia kama hautojali. Sogea hapa.
Kuna baadhi ya vitu kavielezea huyu. Anaonekana anijua vizuri.
Sawa bibi, mimi nimekuelewa. Lakini na hata hivyo sitothubutu kufanya hivyo. Japo yeye alionyesha dalili ya kunitaka. Lakini nitapambana kuepuka na hilo.
Kwanza mimi nikuache, maana yake hicho ndio kilichokuwa kimenileta hapa kwako.
Haya, sawa.
Haya.
Aisee, katika hiki kijiji tungekuwa na bibi kama hawa 10, nafikiri hizi changamoto zisingekuwa zinaendelea. Na naamini Mungu hata hivyo atalisimamia hili.
Majani yangu yananisaidia nini? Kumbe kuna wadengereko wafupi eh?
Tuko tofauti tofauti. Bongoa.
Eh? Ni bongoe? Yaani bongoe vipi yani?
Sogeza sikio lako.
Ah.
Hii ndo maana halisi ya kubongoa.
Nilikudharau nikakuona kama dogo janja. Kumbe we mzito eh? Ah, safi, nimekupenda. Sikia. Mimi niko tayari fresh tu.
Nifuate.
Barida barafu.
Nyau, nisikilize nikwambie mzee wangu. Nimezurura kote huko na sijakuona. Imani yangu inanituma Nyau umeshanikimbia kwa sababu kunguru muoga ndiye anaishi miaka mingi sana. Kuna wakati unaweza ukajiuliza maswali mengi sana na usipate majibu kichwani kwako, kwa sababu kinachomuua binadamu ni hofu na wasiwasi tu, lakini maradhi waga yanasingiziwa. Shida iko wapi mzee wangu? Tuondoke na huu ndio wakati wa kwenda kupambana, kwa sababu nzi shujaa ni yule anayefia kwenye kidonda, tena kidonda kibichi. Mjomba,
Nilitamani sana kwenda na wewe ndugu yangu, lakini nimewaza kitu kimoja. Nimeshatafuta vitambulisho vya NIDA, namba ya uraia yote, na nimepata visa tayari kwenda kwa mwanangu Kiplo USA.
Unahisi ataweza huyu?
Kuweza ni?
Ataweza. Tayari nimeshazungumza naye na yupo tayari kuungamana na sisi.
Ah, juu ya ule mpango ulionong'oneza pale. Sasa yule demu naye anafuata nini sasa katika ule mpango sasa?
Huyu sio dem, ni mke wangu mimi. Tumefungua jeshi la watu hawa wawili, Mr. and Mrs. Kilonga.
Okay.
Labda nikuondoe hofu tu.
Sawa tipo tipo, nimekuelewa.
Mimi sio Tipwa Tipwa. Kama ukihitaji kulijua jina langu utalijua.
Basi tusameane kutokana na mwili umekaa pipa. Ndio maana tumezungumzia tipo tipo.
Sisi wote lengo letu ni moja, ila matumizi yetu yatakuwa tofauti. Tutaanza kuwatumia sisi, tukimaliza utawatumia wewe.
Hilo halina shida. Mimi nimekubaliana nalo na ndio maana alivyoninong'oneza kuniambia mipango nikaona huyu kumbe mwana si sera. Umeelewa sijui. Kwa hiyo mimi nipo katika mpango wako. Na kikubwa kwa sababu aliniaminisha huyu, kaniambia vitu vizito sana na hivyo vitu hakuna mtu anayejua katika hiki kijiji. Uzuri kwa sababu kaniambia yeye mwenyewe Dizunga mchawi. Safi mchawi na mkata viungo. The Sambo, Tembo sijui wazungu wanasema. Yaani tunapea.
Nimefikiria nikienda kwenye hii vita sitarudi, nitawezaje kuwaona wazungu?
Baba, hata mimi pia nina wanangu kibao. Boban Kilanza sijataka kumshirikisha kwenye hili hapo kwa sababu najua nimeshakaa sana shamba. Kuna wakati mimi mwenyewe najinusa nanuka mpaka vumbi, yaani yale mafuta ya bibikea harufu haipatikani. Sasa sioni haja wewe Nyau kukaa hapo na kuogopa. Ni wangapi wanakufa Somalia, lakini unamkuta mtu anakufa mbele ya macho yake, alafu bado mtu anasonga mbele. Huo ndo wanaume, inabidi ukaze msuli, uwe na roho ngumu. Ndiyo, tuondoke.
Sawa sawa. Hii kama Mavietnam tu, wanakufa 100 wanashuka 250.
Nimekubaliana na kile ambacho mmeniambia na niko tayari kukifanya, ila tufanye kama tulivyokubaliana.
Vizuri. Kikubwa kinachohitajika ni kushikamana kwenye hili, na pia huku tunapoelekea kuna kiumbe ambacho kinaishi na kilipewa laana kwenye kijiji hiki, na ni kiumbe hatari sana, na kinatembea na silaha, kama sio shoka ni panga mkononi mwake, na akimuona binadamu wa aina yoyote basi anamdhuru, kwa sababu tokea amepewa laana kwenye hiki kijiji anachukia kila binadamu, na hata hao wasanii wameelekea kwenye pori hilo hilo. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kukupa nguvu ili tuende kwa pamoja kupambana huko. Na kwenye mpango huu shida yangu kubwa ni yule Chongo ambaye ni kiongozi wa wasanii. Hofu yangu asije akauliwa na huyo kiumbe, maana endapo atamuua itakuwa mpango wangu na mimi umefeli. Tunatakiwa kuondoka hapa kwa pamoja kwenda kupambania hilo, na ili mpango wangu ukamilike ni lazima nimpate akiwa yuko hai huyo kiongozi wa wasanii. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kukutia nguvu ili tuende kwa pamoja.
Sasa kama kiumbe kimepewa laana, iko kiumbe kinatembea na mashoka na kila anapoona binadamu anamuua kwa laana yake aliyopewa, maana anawachukia binadamu. Huyu Tipwa Tipwa unapomchukulia wewe anaweza kutoboa kwa tunapokwenda, anaweza kukimbia huyu. Tungemwacha tungeenda sisi tu, ni kwa wazo labda pengine.
Labda nikuulize swali. Kuna mfalme anaishi bila malkia?
Hapana, hakuna.
Mume wangu akiwa mfalme, mimi ni malkia. Tunachotaka sisi ni kuheshimika katika kijiji hiki chote. Tutakachokisema ndicho kitakachokuwa.
Mpango na mimi nilikuwa nao hivyo hivyo, mwanamke wangu hivyo tulipanga, lakini katikati ndo kama vile ambavyo ulikuwa umeninong'oneza. Nikajaribu kujiuliza umeajuaje yale kama nimetoka na demu mjini, lakini nilianza kumcancel. Sasa kama mko kwenye huo mpango haina shida. Mimi nimekubali, twendeni.
Sawa, nifuate.
Tipwa Tipwa unakwenda wapi? Nimeitwa mie huku. Baki hapo hapo bwana.
Nimekwambia siitwi Tipwa Tipwa, naitwa Mzito.
Na wewe mzito kweli, ubebeki wewe.
Na yeye anapaswa kuja huku.
Kumbe na wewe unapaswa. Kajua wanene wana laki.
Tumeshafika sehemu husika. Vua viatu, kaa chini nikupa nguvu.
Kwanza kabla hujanipa nguvu, mimi nimekuja na ndugu yangu, kuna mwanamke nimekuja naye. Sasa huyo naye tupo katika mpango mmoja. Kwa hiyo ningependa ingewezekana yani na yeye angekuwepo hapa wakati unanipa mimi nguvu na yeye unampa nguvu, kwa sababu yeye pia anahitaji ninachokihitaji mie.
Huyo binti unamzungumzia wewe, muda huu ambao naongea mimi na wewe, yuko njiani anaondoka, tena anaondoka huko mlipotoka nyinyi mjini. Na hii yote ni kwa sababu yako. Ulimpenda binti mwingine huku, kwa hiyo imemchukiza hilo. Na pia huyo binti uliompenda ulipeana ahadi naye leo mkutane.
Kwa hiyo kungu ikaondoka mjini. Yule naye ana wivu wa kipumbavu, mwache aondoke. Kwanza nilibugi tu. Umesikia? Umenikumbusha kuhusiana na huyo msichana. Kweli kuna kasichana fulani kimetoka Kilimani huko chope chope kidogo dogo chembamba hivi. Alafu kimeniahidi jambo fulani. Kwani hii zoezi lenu baada ya kunipa nguvu tunaondoka leo au kesho?
Leo hii.
Hapo sio kweli sasa. Leo hatuwezi kuondoka kwa sababu mimi nina mpango hapa saa 1 kamili hapa usiku. Yaani kuanzia saa 1 kwenda saa 2. Sawa? Nataka nimpige mtu pedeli.
Changamoto ni nyingi zina raundi maisha yangu, matatizo ni mengi yanayosumbua ubongo wangu. Mawazo shakuwa mengi yanaumiza akili yangu, mazuri yangu mbona shasi, ila wanaona mabaya yangu. Napitia vitimbwi misala, Na bado hata sina wa kunitetea, imani napeleka kwa Maulana, nami ipo siku ataniinua, japo ndoto zageuka mchana. Ai.